Nimeishi na mume wangu miaka 10, sijawahi kuona hata ilizi mule ndani. Lakini cha ajabu yale yalionikuta pale jana. Sielewi.
Ah, sawa. Kafurdome nduduje. Mimi ndo baba milionea tajiri wa madawa. Nitajua nini cha kufanya na atanijua mimi ni nani. Anataka kuchezea dadangu, damu yangu. Tutajuana. Kama ni angani, ni angani. Kama ni ardhini, ni ardhini. Hiki ndio chuma cha Mjerumani.
Basi sawa kaka, ngoja niwahi nyumbani. Lakini naomba unisaidie sana, maana sina msaada mwingine naotegemea zaidi yako.
Sawa, we nenda. Watanijua mimi ni nani.
Kimya changu ni wimbo wa roho usiosikika, la nahisi violini inatoa mlio wa maumivu.
Sesi, mimi naondoka, ila kama nilivyokuahidi, mama yako akiendelea kukusumbua nitaondoka na wewe. Alafu ana bahati sana, juzi nilikutana naye na nilimwashia moto wa kutosha. Laiti asingekuja yule mtu kutuamua, angekuja na mangeo ya kutosha. Ubaki salama.
Taarifa zako ninazo kwamba uko hapa. Eti shangazi mtu. Shangazi mtu wa nyoko. Labda nisikilize kwa makini binti. Hii familia sio ya kuchezea. Chezea hengine hangu ni hatamu. Na nikufikishie taarifa. Mtu yoyote anayesubutu kuchezea dada yangu au mjomba wangu huyu, anatafuta kichwa changu, anatafuta uhai wangu. Nisikilize kwa makini. Huyu mtoto unayesema ni shangazi yako, dada yangu amemhangaikia zaidi ya miaka 10 na kitu. Nyinyi hamjui chochote na hamtaki kujihusisha na lolote. Kwa sasa hivi unanyanyua miguu yako unakuja kwamba unakuja kufuatilia mtoto, sijui mtoto wa kakako. Hebu jaribu kusahau kuhusu huyu mtoto. Labda nikwambie, usiponyanyua miguu yako kairudisha ulikoitoa, utanijua mimi ni nani na utajua maana ya Kafurdome Nduduje. Mburukenge wewe, utanijua mimi ni nani. Mjomba.
Mjomba, unakumbuka kuwa nilikuuliza kuhusu mamangu mzazi na ukaniambia kuwa huyu ni mamangu mzazi? Kumbe nimeelewa sasa ni kwa nini mama ananipiga bila huruma. Kumbe sio mamangu mzazi. Na kwa nini mmenificha miaka yote hiyo?
Ah, Mjomba, hapana. Ni kweli huyu mamako sio mamako mzazi, bali ni mamako mlezi. Hatukupenda kukuambia ukweli mapema, kwa maana haingeweza kusaidia, ila kwa sasa umekuwa na ndio maana umeanza kujua ukweli. Labda nikueleze ni kwamba sio kwamba mama yako anakuchukia, hakupendi. Yote ni kwa sababu kutimiza ya mamako mzazi. Angekuwepo mamako mzazi, angekufanyia hiki dadangu anachokufanyia. Dadangu ambayo ni mamako mlezi kwa sasa anapambana ili uweze kutimiza ndoto zako. Sasa haya maswala, mjombangu, kaa mbali nayo ili uweze kutimiza ndoto zako za kuwa daktari kama ulivyokuwa unasema.
Hakuna haja mjomba. Kama nimeshindwa kupambania ndoto zangu, ninachotakiwa kupambania kwa sasa ni kumlinda huyo mtoto aliyomo tumboni. Siko tayari kumtaja aliyonipa ujauzito, na nipo tayari kulea hii mimba.
Mjomba, tuachane na hayo, tuzungumzie masuala ya mimba. Kumbuka niliwahi kukuuliza hii mimba ni ya nani? Haujanipa majibu yoyote. Labda unaweza kuniambia hii mimba ni ya nani? Patamu hapo. Labda nisikilize. Kwa sasa sio muda wa kubembeleza. Tahakikisha nimejua kila kitu. Wewe usichokijua, mimi sio mtu wa kawaida unavyofikiria. Ukisikia Hitler anayesemekana kwenye vitabu, mimi ndo Hitler wa Bongo. Utanijua mimi ni nani. Utajua nini maana ya kufurudome nduduje. Ala, unanipanda kichwani? Tunakubembeleza, tunafanya lile linalowezekana. Nimetumia ndizi sukari, haujanielewa. Ila kwa sasa tumefika mwisho. Kama ni mwisho wa reli, hapa ndo Kigoma.
Bwana shemeji! Shemeji! Wewe shemeji! Nisikilize. Sina haja ya salamu. Sikiliza bwana shemeji, nimekuja hapa kwa mambo mawili tu. Sawa? Jambo la kwanza, nataka ukakae na dada yako muelekeze vizuri. Umeelewa vizuri? Mwambie namna maisha ya ndoa yanavyokwenda. Kama hataki kunielewa, alo, sitomvumilia. Sitomvumilia. Amefikia hatua sasa mbaya. Nimevumilia, nimechoka. Hivi unajisikiaje kama yule sasa angekufa? Mtu anachukua dawa anamtilia masumu. Eti mimba itoke. Maana yake nini? Sasa sikiliza nikwambie bwana shemeji. Nitakuja nimpige nimuue, nipate kesi ya mauaji. Sasa sitaki kuua. Sitaki matatizo. Sitaki kwenda kumalizia uzee wangu jela. Shemeji, nitampiga. Mwambie, mwambie.
Shemeji, naona sasa unajua kulapu. Ingekuwa ni mziki ungekulipa vizuri sana. Nilishakuahidi swala la Sesi tahakikisha nimejua ukweli wote. Alafu kingine nikuonye, swala linalohusiana na dada yangu, naomba kuwa mbali na dada yangu. Yule sio ngoma wala sio redio ya kubadilisha channel unavyotaka.
Kwa hiyo nakoroma sasa. Unanifundisha mimi maisha? Unanifundisha na kuuliza? Sikiliza bwana shemeji, mimi sifundishi maisha. Naishi vile ninavyotaka mimi kama mwanaume, chini ya pua. Nikiamua jambo nimeamua. Mwambie, la sivyo mtanitafuta ubaya mimi. Mtanitafuta ubaya nakwambia.
Hebu nisikilize shemeji, hapa ni kwangu, hapa sio kwako.
Kwa hiyo kama sio unanitisha? Unanitisha na kuuliza?
Hebu naomba ondoke kwangu.
Unanitisha? Unanifukuza? Huna mamlaka ya kunifukuza, ninaamua mwenyewe kuondoka, lakini sio kwa sababu yako wewe.
Yaani nimekustiri sana, ila kwa hili unalofanya hapa kwangu ningekuwa nimesha kuchafua muda mrefu.
Umchafua nani? Mshenzi nini? Mwangalie tumbo lilivyokuwa kubwa. Umejaziana kama kitufe.
Wewe ni kini kama kenge wengine.
Au sio? Mimi ni kenge sio? Mimi ni kenge sio? Haina noma. Sasa iko hivi, mwambie dada yako Aheshimu misingi ya ndoa. Asipoheshimu wote nitaoa mtakuwa wake zangu. Washenzi nyinyi.
Chenge wewe. Sisi no mamba.
Sasa kwa kuwa mmekosea mizimu, mnapaswa kuondoka.
Tafadhali mganga, naomba unisaidie. Kweli na matatizo, naomba unisaidie sana.
Siwezi kuwasaidia. Mchana mlikosea sana, mizimu imekasirika mno. Na kwa nini ulikimbia? Kwa nini kilinge ukiogope wakati umekuja mwenyewe? Ukifata nyayo basi kubali kufata unyayo. Mnaweza mkaenda tu.
Tafadhali mganga, nakuomba. Kweli nina magumu, siwezi kukuambia yote, lakini naomba sana msaada wako. Sasa hivi tegemezi langu kubwa ni wewe tu, nakuomba tafadhali.
Binti, binti, nakuita mara tatu, binti. Ukirudia tena kukosea, basi ujue hiyo imeisha. Kama kawaida yangu, aishi mpaka ishe. Sasa nisikilize kwa makini, mnabidi kutoa kafara nyingine. Sijui tunaelewana? Kafara hiyo inaitwa kabwindile, na wakati mwingine kama mtakosea tena, basi jueni uhai wenu utakuwa umeishia hapo. Yaani pua zenu kama ambavyo zinainama chini kutazama chini, basi na nyinyi miili yenu itaingia chini ya ardhi kama pua zenu zinavyoangalia chini.
Sawa, tumekuelewa.
Mnaweza mkaenda. Wakati mwingine mkirudi, rudini na hiyo kafara niliyowaelekeza, yaani kuku mweusi mwenye madoa meupe. Nadhani hiyo imeeleweka. Mnaweza mkaenda. Ondokeni, ondoka!
Karibu sana. Hapa ndo nilipofikia, ndo napoishi kwa sasa. Nitakuwa hapa mpaka nitakapokamilisha jambo langu lililonileta, kama nilivyokuambia awali.
Kwanza mimi ni kushukuru, maana siku ya leo kwangu imeisha vizuri, yaani burudani kwelikweli. Huko mtaani watu waliotuona tukitembea pamoja leo itakuwa kama wimbo kwenye majumba ya watu, watakuwa wakinizungumzia chini ya pua, kuonekana na mtoto mzuri kama malaika. Ama kwa hakika umeniheshimisha. Hata walionisema na kunidharau leo watanizungumzia kwa mema, huku wakishangaa pisi kama hiyo nimeitoa wapi? Ila mimi niseme leo nimejisikia burudani, nimejisikia raha. Thank you. Wazungu wanasema thank you. Kwa Kisukuma wanasema waweja. Kwa Kiha wanasema ulakoze. Ila
Unafurahisha sana. Karibu ndani. Karibu.
Kimya changu ni wimbo wa roho usiosikika la nahisi, violini inatoa mlio wa maumivu.